Baada ya taarifa za kifo cha spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai, mjadala umeendelea kuwepo kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakitoa salamu za pole kwa msiba huo mzito uliotokea leo Agasti 6 mwaka huu wa 2025. Lakini maneno ambayo aliyatoa Godbless Lema mnamo mwaka 2021 yamesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo maneno haya yalimuhusisha huyu Spika Job Ndugai. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X au zamani ikijulikana kama Twitter, Godbless Lema aliweza kuandika maneno haya mazito juu ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai, kipindi hicho akiwa ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla hajajiuzulu nafasi yake mnamo mwaka wa 2022. Godbless Lema aliandika maneno haya nikiyasoma: Mheshimiwa Spika Job Ndugai, nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu, wewe pamoja na wenzako kadhaa. Unatakiwa kunitafuta haraka nikueleze. Unaweza kuchagua kudharau, lakini ukinisikiliza ukaheshimu ujumbe utaishi. Lakini ukifanya shingo kuwa ngumu, mtakufa. Mungu ameamua kuisaidia nchi bila vita. Maneno haya aliyatoa Godbless Lema siku ya tarehe 18 Machi mwaka 2021 majira ya saa 6 na dakika 49 kama inavyoonyesha hapo kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X. Ni mojawapo ya tweet ambayo imesambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii baada ya taarifa za kifo cha spika mstaafu Job Yustino Ndugai. Una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko nchini Tanzania? Hii ni Habari 24 Channel ambayo tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika taarifa hizo za msiba wa spika mstaafu Job Yustino Ndugai.